Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Mapambano! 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 Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika mkutano wetu huu. Lakini kwanza kabisa hatuna budi kuchukua nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia pumzi na afya kufika hapa tukiwa wazima. Leo katika mkoa wetu huu wa Magharibi B kichama, lakini katika wilaya ya Magharibi B kiserikali, tuna taarifa rasmi ambayo tunataka tukupeni kuelekea tukiwa tupo katika wakati wa uchaguzi kuelekea siku ya kura ya tarehe 28. Tumewaita hapa katika kipindi hichi cha kampeni kuelekea siku ya uchaguzi mkuu ambayo imetangazwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC tarehe 28, lakini pia tarehe hiyo hiyo 28 imetangazwa kwamba ni siku ya uchaguzi kwa uchaguzi wa NEC, maana ya kwamba kwa uchaguzi wa Tanzania. Lakini vile vile Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar haikuishia hapo, ikatangaza siku nyingine ya tarehe 27 ya uchaguzi wanaouita uchaguzi wa mapema au kura ya mapema. Suala hili la kura ya mapema ndiyo hasa madhumuni makuu ya mkutano wetu nanyi. Wazanzibari wanajiuliza au wanalo suala la kujiuliza na kujadili kwamba iweje Zanzibar, nchi ambayo ina idadi ndogo ya wapiga kura, lakini vile vile ina eneo dogo kulinganisha labda na mainland Tanzania bara, kuweko na suala hili la utaratibu wa kura ya mapema. Sisi ACT Wazalendo tunajua kuwa utaratibu wa watu wa nchi moja kupiga kura siku tofauti upo katika dunia, lakini kwa watu maalumu wakiwemo watakaokuwa safarini siku ile ya upigaji wa kura na wale wengine ambao watakuwa wako nje ya nchi kwa utaratibu maalumu ambao tume wenyewe imejiwekea. Lakini vile vile kuna taratibu ambazo ikitokea kwamba kuna mtu labda atakuwa hayupo siku ile, kuna utaratibu tume ambao unatakiwa aufanye. Moja ni kwenda kufanya maombi katika tume ya uchaguzi ili aweze kuwekewa utaratibu ule wa kupiga kura ya mapema. Sisi ACT Wazalendo hasa katika mkoa wetu huu wa Magharibi B kichama, lakini wilaya ya Magharibi B kiserikali, tunajua kwamba utaratibu huu kupitia tume ya uchaguzi haujafanywa, na ndiyo maana tukasema kwamba sisi hatukubaliani na utaratibu huu. Lakini vile vile tunaona kwamba uwepo wa utaratibu huu ni dalili na ishara tosha ya kwamba tume ya uchaguzi inafanya mazingira ya kwenda kutafuta njia Ya kuwapa wale ambao wanajimiliki, amini wanajimilikisha nchi, kusema kwamba waweze kupata njia ambayo itawafanya wao waweze kushinda au kubaki madarakani kwa njia za hila. Tunavyoamini hakuna sababu yoyote ya msingi ya uwepo wa tarehe hii ya 27 ya kura ya mapema, lakini ni ule tu utaratibu wa kuweza kuona namna ya kuwasaidia hawa ambao wanajimilikisha nchi. Sisi tunasema wanajimilikisha nchi kwa sababu haiwezekani kabisa kwamba wewe unaamini umejiandaa vizuri na uchaguzi, unaamini unakubalika katika nchi, ukatafuta njia za hila kuingia katika uchaguzi. Kama unajiamini, njoo kwenye uchaguzi kwa mujibu wa taratibu za nchi ambazo zimejiwekea. Nadhani kabisa tume ya uchaguzi ina sheria, ina taratibu. Kwa hiyo njoo, ingia kwenye kura, nenda kashinde kwenye kisanduku cha kura, lakini sio kutafuta njia za hila za ushindi wa mezani. Jambo hili ACT Wazalendo tunakataa kwa nguvu zote, haiwezekani. Lakini vile vile tunasema kwamba tume ya uchaguzi haijawa bayana, yani kuwa wazi kabisa juu ya swala hili, haijaweka utaratibu wa wazi wa kupigwa kura hii ya mapema, na ndiyo maana tunaendelea kuona kwamba hoja nyingi zinazotolewa na wananchi wakiwa na maswali mbalimbali ya kujiuliza ni za msingi. Lakini ushahidi mzuri ni pale mwenyekiti wetu wa chama taifa alipofika mbele ya meza ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, wakati ameenda kuchukua fomu ya uteuzi, aliuliza swali dogo tu la msingi kwamba wewe umeandaa utaratibu wa kura ya mapema ya tarehe 27, hawa ambao watapiga kura siku ya tarehe 27, kura ya Zanzibar ambayo inajumuisha kura ya rais wa Zanzibar, kura ya mwakilishi Zanzibar, kura ya diwani, je, hawatapiga kura katika uchaguzi wa tarehe 28 kwenye kura ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge? That is a question, very simple question. Akajibu watapiga kura. Sasa nini mantiki? Kaulizwa nini mantiki? Ikiwa sisi tunaamini kabisa mlielekeza watu pamoja na wadau wa siasa kwamba mmeiweka tarehe 27 kwa ajili ya watu maalumu ambao wataweza kutumika katika tarehe 28, labda tuchukulie mfano polisi, vikosi, lakini pengine wafanyakazi tofauti ambao watakuwa wao katika harakati za uchaguzi, lakini kumbe watu hawa wao watapiga kura tarehe 27 na tarehe 28 watapiga kura ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini mantiki ya kupiga kura mapema? Maskini mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akashindwa kuweza kujizuia, akaonyesha pressure, akaonyesha kwamba yeye yupo kuegemea upande mmoja. Huyu ndiyo mwenyekiti ambaye anaambiwa anakuja kusimamia uchaguzi huru na haki. Uko wapi uchaguzi huru na haki? Haupo. Basi kabla ya kuhimiza amani, sote tume, vyama vya siasa na wadau wote kuhakikisha haki ambayo kwa namna yeyote ile ndiyo inayozaa amani. Ni unafiki mtupu kuhimiza amani wakati huku wewe unafanya vitendo vya kuvunja utaratibu ambao unaonekana kwamba kuna amani, hasa hasa kwa wale wanaojipa hati miliki ya nchi yetu. Yanaonyesha wazi wazi kukengeuka misingi ya haki.
Mwisho kabisa, mimi nataka niseme bila ya haki hakuna amani. Bila ya haki hakuna amani.
Mapambano.
Usitegemee kabisa, usitegemee kabisa. Unapovunja haki ukategemea kupata amani. Tumesema mengi, nadhani tumefahamika. Tunachokisema, tuenzi amani yetu, tuenzi haki, ibaki amani. Bila ya haki hakuna amani. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza.